Praise me, God.
Wananisifu mimi Mungu.
But if they don't bless those who are blessed,
Lakini kama hawatawabariki waliobarikiwa, wanamsaisha Mungu.
they are collecting God. If I come to you, Mr. Mumo, I said, be blessed.
Nikija kwako nikasema ubarikiwe, watoto wako wabarikiwe,
Be blessed. Let your children be blessed. Let the favor of God be upon you. God multiply. What I lose?
Mungu akuzidishe. Mimi napoteza nini?
What I lose?
Napoteza nini?
The more they are blessed, they become blessed.
Kadiri ninavyowabariki nami nabarikiwa.
The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
If we give, you shall be given.
Tukitoa nasi tutapewa.
Is it true?
Je, ni kweli?
Do you know it? Yes. If you give, you shall be given.
Ukitoa utapewa.
Close your mouth.
Fumba kinywa chako.
Speak good.
Nena mema.
Bless those who are blessed.
Wabariki waliobarikiwa.
Don't have jealous with them.
Usiwaonee wivu.
If you are jealous with them, you are creating your own death.
Ukiwaonea wivu, unajitengenezea mauti yako mwenyewe.
He said to Ibrahim, I will bless those who bless you.
Anasema nitawabariki wanaokubariki,
I will curse those who curse you.
nitawalaani wanaokulaani.
So be careful to open your mouth for those who are blessed.
Kwa hiyo uwe makini kufumbua kinywa chako kwa wale waliobarikiwa.
If you want to know it,
Kama unataka kulijua hilo,
keep speaking bad for those who God bless.
endelea kuwasema vibaya waliobarikiwa na Mungu.
Check your life.
Alafu angalia maisha yako.
No matter what happens,
Haijalishi nini kitatokea.
I'm a messenger of God.
Mimi ni mjumbe wa Mungu, niko hapa.
You will never, never succeed.
Kamwe hautafanikiwa.
Never.
Kamwe.
Hiyo ni kanuni ya Mungu. Na neno halitanguki. Among the things that I believe in my life,
Kati ya vitu ninavyoviamini katika maisha yangu
the word of God.
ni neno la Mungu.
And the word of God,
Na neno la Mungu,
it cannot be changed.
na neno la Mungu haliwezi kubadilishwa.
Never.
Haliwezi kubadilishwa kamwe.
Never. Among the you need to know, the word of God cannot change.
Kati ya vitu ambavyo unapaswa kuvijua, neno la Mungu haliwezi kugeuzwa.
Whether he spoke millions years ago,
Haijalishi ni miaka mamilioni itapita, lakini neno la Mungu ni roho.
but the word of God is spirit. Always when I pray,
Wakati wote napoomba,
God, I don't know how to teach your people.
Mungu, sijui niwafundisheje watoto wako.
I know nothing about your word.
Sijui chochote kuhusiana na neno lako.
What do you want your word to hear from you?
Unahitaji watoto wako wasikie nini kutoka kwako?
That is simple.
Rahisi tu.
Simple. I want to be preparing a word just no.
Siandai neno, hapana.
What do you want people to hear?
Unataka watu wako wasikie nini?
See what happened.
Ona kilichotokea pale.
Jehovah word is might to save, create it. See all those books.
Ona vitabu vyote vile.
All those books.
Vitabu vyote vile.
All those books. See them.
Vitabu vyote vile unaviona pale.
It's from the mouth of the man who knows how to go before God.
Vimetoka katika kinywa cha mtu anayejua namna ya kumwendea Mungu.
You never see a book of prosperity there.
Pale hautaona kitabu kinachohusiana na mafanikio.
Never, you never see it.
Hautaona pale kabisa.
Even someone if you can read it from this place. Okay. Someone, I don't know if you, someone who knows it. Okay. Give someone a mic.
Mpe mtu maiki.
Naomba nisome mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Stay in faith.
Stay in faith.
Still we believe, bado tunaamini. What do you see? Unaona nini? We are not forgotten. Hatujasahaulika. Who is your friend? Rafiki yako ni nani? The strength of our life. Nguvu ya maisha yetu. Where do the source of failure come from? Don't lose focus to see God.
Continue.
Let me go close.
Yes.
If you want to see, you see. Holy Spirit University. Keep God message. Don't be with fake people. Maintain the love of God. The parable of the beautiful mountain. How to protect God's kingdom. Stand in your faith. This is your life,
Even if you don't like.
even if you don't like it. Expectation of doing good can kill your spirit. Know who you carry. Maintain your joy. It is precious. Mpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo sasa. Receive Jesus Christ now. Waiting upon the Lord. Jesus Christ love you. Make the love your lifestyle.
Stay focused. The true life is in Christ. Our God is alive. Mungu wetu anaishi. Our meditation, tafakari yetu.
Do you see uchumi? You see uchumi there?
Umeuona uchumi hapo?
Eh? Kuinuliwa. You see there? Huo ni mstari mmoja. Because I needed word.
Kwa sababu nililitaka neno na sio kitu kingine.
Nothing else. I needed a word for the children of God.
Nililitaka neno kwa sababu ya watoto wa Mungu.
Nothing else. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So keep this message.
Kwa hiyo uhifadhi ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. Don't struggle.
Usipate shida.
Don't disturb yourself to fast because I want to go to bless you.
Usipate shida kufunga, kwa sababu nataka Mungu akubariki.
Are you blessed those who are around you?
Je, umewabariki? Unawabariki waliobarikiwa?
Blessing them.
Unawabariki?
If you don't do it, don't waste your time to fast.
Kama hufanyi hivyo, usipoteze muda wako.
Don't waste your time to fast.
Usipoteze muda wako kufunga.
If God, He chooses someone, He chooses.
Kama Mungu amemchagua mtu fulani, basi amemchagua.
Yes. Don't fight with his position.
Usishindane na nafasi yake.
Already, he's there.
Tayari yuko kwenye hiyo nafasi.
Praise God. Hallelujah. You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
So change your mind.
Kwa hiyo badili ufahamu wako.
You may have the greatness of God inside of you,
Unaweza kuwa na ukuu wa kimungu ndani yako.
but darkness can come, can cover the grace of God upon your life
Maanake giza linaweza likaja likaufunika ukuu wa Mungu juu ya maisha yako
because of your mouth.
kwa sababu ya kinywa chako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Complaining without knowing the result of the situation
Kulalamika bila kujua chanzo cha hali yako haina maana.
is just useless. Complaining without knowing the source of what you're going through
Kulalamika bila kujua chanzo cha hali unayopitia haina maana yoyote.
is just useless. The Bible is telling us when the book of judgment there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kama umefika hapo, mstari wa 12 hadi wa 13.
Waamuzi sita, if you're there, verse 12 up to 13.
Nasoma katika jina la Yesu, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Do you get it?
Unaona hilo?
Angel, when he came,
Malaika alipomtokea Gideon
he said, God is with you, great man,
akamwambia, Mungu yu pamoja nawe, e shujaa, mtu shujaa.
strong man. Look at it. Why?
Kwa nini?
He was seeing what is inside the Gideon.
Alikuwa anakiona kilicho ndani ya Gideon.
But Gideon, because of the situation, he was not seeing what is inside.
Lakini Gideon kwa sababu ya hali alikuwa haoni kilicho ndani yake.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Why?
Kwa nini?
He was a cause of his failure.
Alikuwa ni chanzo cha kushindwa kwake.
So you may have the greatness of God inside of you.
Unaweza kuwa na ukuu wa Mungu ndani yako.
You may have the shining star,
Unaweza kuwa na nyota inayong'aa sana,
but you may be a source of your failure
lakini wewe ndio unaweza kuwa ni chanzo cha kushindwa kwako kwa sababu ya kinywa chako.
because of your mouth. You may be a destroyer of your children
Unaweza kuwa ni mtu anayeharibu watoto wako kwa sababu ya kinywa chako.
because of your mouth. You are busy cursing those who they are blessed.
Unashughulika sana kuwalaani waliobarikiwa.
You are busy collecting the not devil they are blessed.
Unakazana kusahihisha kwamba wale waliobarikiwa hawakustahili.
You are busy saying they get money from devil
Unashughulika zaidi kusema kwamba wamepata fedha kwa shetani
without yourself knowing.
bila wewe mwenyewe kufahamu.
Holy Spirit revealed to you?
Je, ni Roho Mtakatifu alikufunulia wewe?
No.
Hapana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Holy Spirit revealed to you?
Je, Roho Mtakatifu alikufunulia?
No.
Hapana.
So where are you getting courage?
Unapata wapi huo ujasiri?
Sema Makimati, yule mume wake eti anafanya tu hivi kajenga nyumba. Hapana, sio hivi hivi. Do you get it? Sio hivi hivi. Lazima kuna kitu tu. Mke wake anaomba? Hapana, nani ambaye haombi? Nani ambaye haombi? Mimi mwenyewe naomba. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kazi anaofanya na yeye, yani maisha yao tofauti kabisa. Already, it's not about the job you're doing.
Si swala la kazi anayoifanya,
It's about the flowing of the blessing upon your life.
ni mtiririko wa baraka za Mungu kwenye maisha yake.
Create the future of your children.
Tengeneza hatima ya watoto wako.
Create.
You can create the future of your children through blessing others.
Unaweza kutengeneza hatima ya watoto wako kwa kuwabariki wengine.
You may not see the blessing of God upon your life, but your children, they will see.
Unaweza usiuone ukuu wa Mungu juu ya maisha yako, lakini watoto wako watauona.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He said, angel,
Malaika anasema,
be blessed, a strong man.
ubarikiwe mtu shujaa.
He said it.
Alisema hivi.
But when Gideon, he was looking himself.
Lakini Gideoni alipokuwa anajiangalia, mimi, yani mimi ni mtu shujaa.
I, a strong man, me, me. If God says with us,
Kama Mungu yu pamoja nasi, kwa nini mambo haya yote yametupata?
why the thing happened to us? Why? He was complaining.
Kwa nini? Analalamika.
Some of you, you are complaining.
Baadhi yenu mnalalamika.
Some of you, you are giving it to God to come to the church.
Baadhi yenu mmekata tamaa ya kwenda kanisani.
Most of us, they give up.
Watu wengi wamekata tamaa.
I'm going to the church, God is not answering.
Naenda kanisani na Mungu anijibu.
Check your cycle.
Angalia mzunguko wako.
Check your cycle.
Angalia mzunguko wako.
Check your lifestyle every day.
Angalia mtindo wa maisha yako kila siku.
Close your mouth.
Fumba kinywa chako.
The greatness of God is inside of you.
Ukuu wa Mungu uko ndani yako.
And God is with you.
Na Mungu yu pamoja nawe.
But you are blocking God to bless
Lakini unazizuia hizo baraka.
you. You are blocking God to bless you.
Unazuia Mungu asikubariki.
Why?
Kwa nini?
You are collecting God for those who God bless.
Unamsahihisha Mungu kwa wale aliowabariki.
So the issue is not those who they are blessed.
Kwa hiyo swala si kwamba swala si wale waliobarikiwa.
No.
Hapana.
It's one thing.
Ni jambo moja.
You are collecting God who choose to bless that person.
Unamsahihisha Mungu ambaye amechagua kuwabariki hao watu.
Condition, it's a human being.
Vigezo ni vya kibinadamu.
It's a human being.
Ni vya kibinadamu.
Who is right here?
Nani ambaye ni mwenye haki hapa?
Who is right?
Nani ni mwenye haki?
Can I see your hand?
Naweza kuona mkono wako?
Who in his way we do only good?
Nani ambaye katika safari yako umetenda mema tu
Think the day you are born.
tangu ulipozaliwa?
Oh, can I see your hand?
Naweza nikauona mkono wako?
No one.
Hakuna hata mmoja.
You put your hand like this.
Umeficha mikono yako namna hii.
Because you look back, say, mm-mm, no, no, no.
Kwa sababu ukiangalia nyuma unasema hapana, hapana.
All of us, we are learning through what we are going through.
Sote tunajifunza kupitia kile tunachokipitia.
Praise Him. All of us, we are learning through what we are going through.
Wote tunajifunza kupitia tunachokipitia.
In every step of the exams.
Katika kila hatua kuna mitihani.
Otherwise, there is no way you can go in another class.
Vinginevyo hauwezi kwenda katika darasa lingine.
Never.
Kama haiwezekani.
It cannot be. Every steps, every spiritual level,
Kila hatua, kila kiwango cha kiroho kuna mtihani.
there are the exams. That's why we find ourselves in school,
Ndio maana tulijikuta shuleni, katika vyuo vikuu.
in the university, There's this thing we call SAP. Why?
Kwa nini?
Huyu mtu kasoma mwaka mzima, anafanya mtihani SAP. Kwamba rudia. So the same thing in our life.
Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwenye maisha yetu.
Una mtihani, unapata huku, unapata SAP. Mzee anasema huku umepita, lakini hapa kuna SAP unatakiwa urudie supplementary hapa, ili tuweze kwenda vizuri kwenye hatua inayokuja huko. You find mitihani iko 6, unashangaa umepata mitihani 5 lakini moja SAP. Hauvuki. Urudie nini? Mtihani supplementary. Na ukikosea tena inabidi urudie nini? Supplementary tena. The same thing in your life.
Ndio hivyo hivyo pia kwenye maisha yetu.
We don't complain in the trial.
Hatulalamiki tunapokuwa kwenye majaribu.
No.
Hapana.
That's why we need to bless those who are blessed every day.
Ndio maana lazima tunapaswa kuwabariki wale waliobarikiwa kila siku.
Don't laugh when someone he was with you one class,
Usicheke mtu ambaye alikuwa na wewe darasa moja
he gets a supplementary.
akarudia.
So you may laugh, someone, he gets a supplementary. Okay, it's okay. You find yourself, you not get even any sub.
Unajikuta mwenyewe haujapata sapu yoyote,
But after finishing university, the one who gets sub is getting a job easy, but you are suffering.
lakini baada ya kumaliza chuo aliyepata sapu anapata kazi kirahisi, lakini wewe unaendelea kupata shida.
I don't know if You get what I'm saying?
Sijui kama unapata anachokisema.
I'm saying you find the person who get the sub elementary.
Unajikuta mtu ambaye alisapu.
Ukacheka. Yule kapata sub, yes. Haya, kuna sub nyingine mbele baada ya kumaliza chuo huko. Kuna sub nyingine iko mbele. Na degree yako mwenyewe kokoto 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 kokoto. Na kuna simu kwenye ofisi kampuni moja pia umeweka pale makaratasi. Aliyepata sapu amechaguliwa kuingia kwenye kazi, wewe ngoja pata sapu. Mimi nimelogwa. So hujalogwa. Si wajane.
Wewe angalia safari yako.
Hujalogwa. Si wajane. Unafika tu na degree yako vizuri, hujaipata supplementary, umefika tu hapo, mwenzio akapata kazi na sapu yake. Pia akapata sapu. Wewe tu yule alipata sapu yule. Umepeleka vyeti vyote pale. Hata kama ulitangulia ulimwacha huko nyuma. Maganda pale papa. Mungu anaangalia. Sema alicheka huyu, leo mwenzie atacheka. Huyu wa sapu kazi. Wewe ambaye ukupata sapu, ni cheti lako. Umefanya interview uitwe. Nimehangaika, nimekwenda huku, nimekwenda huku. Your journey is costing.
Safari yako inakugharimu.
Your journey is costing you.
Safari yako inakugharimu.
And in the spiritual journey, the same thing.
Na katika safari ya kiroho ndio hivyo hivyo.
Anything that happens physical is happening spiritual.
Chochote kinachotokea mwilini huwa kinatokea na rohoni.
I don't know what I'm saying. Even if you're a man of God, there are the steps.
Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna hatua.
Ndio maana huduma yenyewe ina hatua. Inafanyaje? Ina hatua. Na kila hatua ina mtihani. Ukifeli unarudia. Ukifeli unarudia mpaka uvuke hapo. Praise God, hallelujah. First, we are worshiping outside.
Kwanza kabisa tulikuwa tunaabudu nje.
Tuko nje. Mvua inanyesha, tunatoa viti, tunakaa tunapanga. Hivyo hivyo tumekwenda, baadaye tukatoka. Tukapata nyumba hii. Tukaanza kukaa kwenye korido ambapo ni chumba cha maombi. Sio hivyo? Tukawa tunakaa ndani, tumekaa. Joto kweli kweli tuko pale. Joto hiyo hata sema kukaa hamna. Tumekaa wote washirika tumebanana pale. Tumekaa, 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 tumekaa. Tukaja mtihani tukapata sapu, tukarudia tena. Tukakaa. Tukapata masomo yote sapu. Tukaenda kukaa. Baada ya kuona tumefaulu, meaning there is some situation
Maana yake kuna baadhi ya hali zinatokea ndani ya kanisa.
happen in the church. Happen in the church.
Zinatokea kanisani.
All the people
Watu wote
say, what is this?
wanaondoka. Wanasema hii ni nini?
When you complain, Mungu anasema sapu.
Ukilalamika,
Rudia mtihani. Una complain ni wa kwako. Sapu uko pale. Unaanza upya, unakaa pembeni tena. Unaendelea, unakaa kimya. Piu, piu, piu. Wewe niangalie mimi. Unafika baada ya muda Mungu anasema, hey, sasa hapa nakuhamishia huko. Tukahamishia kwenye kempo hiyo. Tukakaa pia pia, tumeenda, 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 sema haya, twende mtihani mwingine. Sapu. Unarudia tena mtihani. Unaenda tena mbele. Praise God, hallelujah. Now we are building the city at Kibaha.
sasa tunajenga jiji kule Kibaha.
Easy. Easy.
Rahisi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Can you clap a hand to Jesus?
Pigia Yesu makofi.
Can you clap a hand to Jesus?
Pigia Yesu makofi.
You can give him praise better you can.
Mpe sifa kadiri uwezavyo.
You can give him praise better you can.
Mpe sifa vizuri kadiri uwezavyo.
You can give him praise better you can. Give him praise, give him praise.
Msifu kadiri uwezavyo. Mpe sifa, mpe sifa.
The more you give him praise, the next is you.
Kadiri unampa sifa, afuataye ni wewe.
The next is you. I prophet here.
Afuataye ni wewe. Mimi nabii hapa.
I prophet here.
Mimi nabii hapa.
Today I decree and declare, I'm blessing your journey.
Leo nakiri na kutangaza. Nabariki safari yako.
I'm blessing your journey.
Nabariki safari yako.
I am blessing your journey. I am blessing your journey.
Nabariki safari yako. Nabariki safari yako.
I today decree and declare, I'm blessing your mouths.
Nakiri na kutangaza. Nabariki kinywa chako.
I'm blessing your mouths.
Nabariki kinywa chako.
I'm blessing your mouths.
Nabariki kinywa chako.
I'm blessing your mouths.
Nabariki kinywa chako.
I bless your calling. I bless your calling.
Nabariki wito wako.
I bless your calling.
Nabariki wito wako.
I bless your calling.
Nabariki wito wako.
I bless your children.
Nabariki wito wako. Nabariki watoto wako.
If a prophet say, I bless,
Kama nabii amesema nabariki,
who can be against it?
nani anaweza kuwa kinyume cha hili?
Who can be against it?
Nani anaweza kuwa kinyume?
Nobody can be against what is blessed.
Hakuna anayeweza kuwa kinyume na kilichobarikiwa.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.